Unalia nini sasa mwanangu, kula cha mkwezi?
Cha mkwezi kati jini.
Nini?
Cha mkwezi jini yule.
Piga chumvini.
Wewe cha mkwezi na wewe jini.
Mtoto kanisaidia mchungaji mwana Nisamehe, sio mnafiki shehe.
Tokeni. Tokeni kwangu. Mimi si mnafiki. Mimi mnafiki. Basi Mungu atakuonesha unafiki wangu.
Shehe, Mungu atakuonesha shehe, tuone kanisaidie shehe.
Nikakusaidia nini?
Kule ndani kule kule kule.
Vipi tukapiga wote cha mkwezi hapa?
Chumvini vipi chumvini?
Eh?
Chumvini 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 kaja unukia chumvini.
Umelamba chumvi? Nendeni. Wewe na mwenzio tokeni.
Shehe, twende bwana.
Wewe kuanzia leo usije nyumbani kwangu nakwambia.
Watu wameniponza wewe.
Usije. Wache ni mnafiki. Wewe.
Twende bwana, twende bwana.
Tokeni.
Twende bwana.
Tokeni. Toka. Toke. Toka.
Na
Na. Nenda kaleni bahati. Washenzi nye. Toka. Eti mimi mnafiki. Mimi mnafiki. Haya sasa nenda sasa. Na jini lako. Unaisha kuwa mshenzi na acha niongee ndani. Wewe Ali upo?
Sasa wewe kusema tuache mapepe. Tuache mapepe mtu jini kabisa yuko ndani. Wewe unamkuta vipi?
Hebu nisikilize kwanza, hebu nisikilize kwanza babu, nisikilize.
Unamkuta vipi yule mtu? Eh?
Wewe acha mapepe.
Eh.
Yaani muonekano wako mshikaji wangu, ndevu zilivyo, ukileta uoga unaonekana sio.
Ah, wewe mbele ya jini. Mimi nakwambiaje, sio miaisho kwa yule jini. Wewe mtoto jini, mtoto kaja, mtoto mimi mwenye macho amenitoka kwa grupu ya gari.
Hem, tulia kwanza.
Wewe
Sikiliza kwanza. Tunaenda mpaka geto kwako. Washa mazingira yako, muite. Akija yule, wewe unamkunja na mbambi.
wewe unawezaje kumbaka jini wewe? Wewe huwezi kumbaka jini, mimi nakwambia. Yaani umbake jini. Wewe mwewe wewe utakuwa wewe. Wewe unaweza kubaka jini, unawezaje kubaka jini wewe jini kabisa jini unambaka jini, unambaka jini, unambaka jini.
Analika yule, analika wewe babu, wewe tulia, mimi nakwambia tulia.
Ah, wewe huwezi kumla jini wewe huwezi. Mimi nakwambia yule mtoto huwezi kumla jini, huwezi kumla jini. Tabakwa wewe, mbwa wewe. Unaweza kumbaka Mariamu wewe. Mimi nakwambia wewe mimi amenitokea tu nakwambia sijaelewa na nini, imagine kaita mma kashata kashasha, ni unga unga nkarudi totoni.
Wewe mtoto mrembo wake.
Wewe unaweza haya.
Nipo hapa.
Haya. Afi huyo. Huyo afi.
Nimekuja ili mnile.
Eh, huyo afi huyo. Mariam huyu. Huyu ndo kasababisha huyo yote kanataka huyu hapa huyu huyu. Wewe hapo mbaya sana wewe. Haya, huyo. Haya, kaja. Huyo. Kaja. Kashakuja tayari sasa. Mariam huyu, huyu. Huyu ndo alisema nataka kubake huyu, sio mimi. Eh, wasi wasema nataka kumbaka. Mbake sasa.
Niko hapa.
Kaja.
Nimekuja ili mnibake.
Nenda sasa kambake. Unasema unataka nenda kambake. Huyu ndo kasababisha huyu yote kanataka huyu hapa huyu huyu. Wewe hapo mbaya sana wewe. Ah, wewe. Wewe.
Kumbe kijana kimestua. Sasa mimi yule mtoto namuogopaje yule? Eh? Mtoto mzuri kabisa, mtoto mweupe yule pale anawaka kabisa. Sasa nimemkimbia nini pale? Pendo ningemwambia kabisa Mariam, mimi nakupenda, nimekuelewa. Angenipa hata mchezo mwanangu, alafu nakimbia. Mtoto wa kiume namkimbia mrembo kama vile. Eh? Mtoto ana rangi, mtoto mzuri. Ah, mimi yule pale mpaka nimbake yule pale. Nikiwezekana kama hata kama soko kumbaka yule. Yule nampiga mistari kabisa, namwambia kabisa mimi nimekuelewa kabisa, tulia. Mariam, unipe kitu. Mtoto anawaka vile ni atoke na chumbani ruku hamna giza. Mtoto akivua tu mwanangu ndani mwanga kibao, mtoto mweupe anawaka. Mimi nakosaje kumla? Ile pale mpaka nitimize azma yangu. Mchezo wangu naisikia ingilia wapi? Okay. Njia kuita sinajua yule mchizi mwenyewe kalopoka. Yule nenda geto mzee nenda kutulia na muita yule mpumbavu. Na akija yule amebakwa niko mke namng'ang'ania. Yaani yule akija kuliwa. Subiri.
Tena pitia boda huko.
Mambo gani tena haya? Eh? Haya mapenzi, mapenzi rura. Sasa kama mapenzi yenyewe ndio haya, nyota yenyewe nyota gani? Ngekewa gani? Tunafuatana tunasumbuana namna hii kweli? Kuna mapenzi hapa kweli? Ah, Mariamu wewe, maana najuta mimi kumuita Mariamu huyu. Kuna majini wanaita kwa staili ile wakija wanang'ang'ania. Simtaki, aondoke, anang'ang'ania nini? Mimi sitaki bwana. Hiyo lazima. Hiyo mapenzi gani haya? Mapenzi gani haya? Mapenzi gani? Mimi sitaki jini, sitaki. Sitaki jini. Mimi sitaki jini. Mimi sikutaki jini mimi, ondoka. Sikutaki jini mimi, sitaki jini. Niache mimi, niache, sikupendi. Sikupendi jini. Jini sikupendi. Sikupendi mimi, unatesa mimi, sikupendi jini. Jini mimi sitaki. Sitaki jini mimi. Sikutaki maisha yangu.
Mataka,
Eh? Umekuja tena. Umekuja tena, mimi sikutaki. Mimi sikutaki.
usiniogope Mataka. Inabidi uzoee ujio wangu tu,
Sikutaki. Toka nenda huko.
na ninaahidi kukupenda siku zangu zote na kukulinda pia,
Na sikutaki, nenda, sikutaki mimi mapenzi ya jini, sikutaki, mnanitesa tu. Unataka kuniua mimi, nimekukosea nini wewe jini, wewe jini?
na ninaahidi kukupenda maisha yangu yote.
Kwa mwongo, unataka kuniua. Jini, jini wewe. Wewe jini unataka nini mimi jini? Unataka nini? Mapenzi gani haya ya kisamvu au tembele? Wewe mapenzi mimi sikutaki wewe jini. Sikutaki mimi, mapenzi gani haya? Mimi niko najaribu tu mimi, kiranga hiki kimeniponza, sijui mimi naeka udi marashi ndani. Chumba kinukie. Chumba kimekuwa kinanukia mimi kwenye machozi nalia mimi jamani. Wewe jini wewe. Mapenzi najuta mimi, najuta mimi jamani, najuta mimi.
Oh, vipi Jade? Kama kawaida. Kama umetulia. Unaudi? Nataka za kunukia sio zile za mbu. Zipo eh? Basi naomba mbili mwanangu. Da. Hii nimekubali. Get change. Get change. Da. Fresh mwanangu. Nifanye jambo hapa. Una condom?
Zipo.
Bei gani?
500.
Ah, hapa. Ah, fresh mwanangu. Shika hivi hivi mwanangu. Hamna kumuogopa mtu wala nini. Hapo hamna. Fresh mwanangu. Unga muogopa nani?
Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, ewe mashallah. Ewe Mungu wa uzima, ewe Mungu wa Roho Mtakatifu uliye hai, naomba unisaidie huyu jini, kibwengo, kinjokule, kindondocha, vishankope, vishindwe na vilegee katika maisha yako Mungu Baba. Naomba uliye hai mtukufu, naomba usiyelala Baba, unisaidie mimi mwenzio. Nateseka Mungu, nateseka Mungu wewe. Mungu nateseka vibaya mno mimi, nisaidie mimi, nateseka na huyu jini. Umpige radi za takatifu asirudi tena kwangu. Umpige mtakatifu, umsimamishe, umtandike radi nzito ya Yesu Kristo aliye hai, maana yeye ndio kila kitu. Yeye ni Mungu asiyelala, yeye Mungu wa uzima, yeye ni neno la uzima. Nasema ashindwe na alegee katika jina la Yesu, nasema amin. Umpige pepo takatifu asirudi kwangu. Ewe Mungu Baba, naomba unisaidie, naomba uninyanyue mja wako, naomba unifanye kama watu wengine wanaoishi kwa starehe zote. Achana na huyu kibwengo ananitesa kila, anisumbua kila siku. Mimi sitaki kuhangaika hivi, nahitaji nitulie. Jini ashindwe na alegee katika jina la Yesu lako Baba. Ulisema tukikuomba naye utatupatia pia. Utasema tutakuamini naye pia utatuaminisha pia. Kashakuja tayari jini wa upako. Naona Mungu kashaingia sasa. Mtenda miujiza yake kashaingia, mtenda miujiza huku. Mtenda miujiza. Kijua tu. Mimi jua tu. Kwani una shida gani na mimi wewe? Una shida gani na mimi Maria? Mimi nipo kwenye maombi, niache. Mimi nipo na Bwana Yesu Kristo, niache Bwana.
Nimeshakwambia mimi sio mtu mbaya, wala mimi sio jini mbaya kama ambavyo unanizania.
Lakini mimi nishasema mimi sikutaki. Kwani lazima? Lazima. Mimi nipo kwenye maombi hapo. Kwani lazima mimi niondoke nawe lazima? Mimi sikutaki.
Nimekuja hapa, kuna sehemu tunataka tuende.
Nimesema sitaki, niko na Bwana Yesu na huwezi kunifanya chochote. Nipo na Bwana Yesu na Mungu ananiangalia na Mungu ananisaidia, Mungu wa uzima wa uhai. Mungu asiyelala. Nimempenda Yesu, niache.
Mashaka, nataka niende na wewe sehemu.
What? What? Uende na mimi wapi? Wapi uende na mimi? Na maombi naweka pembeni na Mungu mwenyewe namweka pembeni. Uende na mimi wapi wa Mariam? Mariam utakuja kuniua wewe, mtoto mwenzio bado mdogo, bado mbichi, nimetunza mvulana wangu. Niache we mama, niache. Mimi siendi mimi. Siendi kokote mimi, unanifanyaje mimi? Mimi sitaki ushindwe katika jina la Yesu. Pepo.
Mataka,
Nakusikia.
umemwona rafiki yako? Muulize amebeba nini.
Sasa wewe mbeba nini Kadoi?
Waba si udi huu?
Na hiyo ulioficha huko, umeficha nini? Onesha. Kadoi umeficha nini? Kadoi condom. Kadoi. Hiyo si condom. Kweli lengo lako wewe unanibadilika mimi, sina maana yake. Mimi nakemea ili pepo, alafu wewe unalishobokea na maana unamtaka, si ndio? Mimi simtaki, wewe unamtaka.
Hii, mataka kwa. Ah we. Ehe. Sasa bwana ustazi, sijui imamu, sijui mahali. Ishu iko hivi. Mimi bwana nimekuleta huku nyuma huku. Sitaki huko watu wasikie.
Kitu
Ehe, mimi nina jambo langu hapa la siri. Si umeelewa? Mimi nimepata mtoto bwana dem lakini jini. Umeelewa? Kanipenda, nimempenda.
jini.
Mtoto mkali ninavyokuambia, ni akisimama hivi mtoto saa 6 hivi. Si unajua? Ila changamoto inayokuja hataki kunipa unyumba.
Huyo jini.
Hataki kunipa mimi unyumba. Yaani changamoto hiyo tu. Umeona? Sasa sielewi hapa mimi nina shida gani? Kwa sababu mwenyewe handsome kavutiwa na mimi. Si ndio? Na mimi nimevutiwa na yeye. Kwani hataki kunipa kazi? Mimi nataka nipige wewe show. Kwa shida yangu nimekuja bwana kwako shehe, ikiwezekana ufanye ile mambo yenu, mimi najuaga nyinyi mnajua. Kufanya tengeneza mazingira yako, mimi niwe kama nina mvuto fulani. Kama yeye nikimuita pale geto, akija tu aanze kucheka cheka mwenyewe, ikiwezekana asaule kabisa. Nikitoka hapo mimi napiga show. Piga cha mkwezi. Na lamba, si unajua? Hapo ndo nachokitaka mimi.
Ila moyo nao wa kutembea na jini.
Nia nayo baba, yani nia nayo, ndio maana namtafuta kwa udi na uvumba.
Jini hilo.
Mtoto mkali yule, mtoto hivi, mtoto kajaa. Leo kesho.
Basi hilo ni jambo dogo sana kwa sisi mashehe. Jambo dogo.
Nielekeze sasa nafanyaje?
Hata lakaa za Mtume.
Wewe nielekeze nafanyaje sasa hayo mazingira?
Nimekwambia sio jambo gumu. Tuliza haraka. Hizo tutachukua vitu tukitia na mambo fulani ya sisi kama mashehe. Ndio maana tumeitwa mashehe. Tutakuelekeza utafanya siku, tuangalie na siku za majini Jumamosi. Sasa inatakiwa utafute mguu wa kunguru jike, utafute kisigino cha panya na nazi kama mbili ulete. Tutakuja kulifanya jambo hilo, wala usio na wasiwasi,
Basi sawa, ni siku gani? Na saa ngapi mimi nije?
usio na shida, limeisha. Nakwambia yule kila akikuona hani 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 hani, yani masaa yote
Kama Zuchu hiyo.
nakwambia mimi naitwa Shehe bwana. Sasa wewe njoo siku za Jumamosi ndo siku za majini, utakuja kuiteka kirahisi. Sasa njoo kuanzia saa 3 au baada ya azana kumalizika, itakuja.
Baada ya swala ya liu ya dhuhuri sio nimeleta si nini? Basi hamna noma, hamna noma.
Sawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Utanichanganya, huko utanichanganya.
Basi imeisha.
Wewe fanya tu mambo yangu hayo. Sema napitia huko.
Asalamu alaikum. Vijana siku hizi wanapenda huko bwana.
Tena bora hata nilivyokukuta shehe wangu.
Hamna tatizo.
Sasa hivi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama.
Mzima?
Mimi mzima wa kheri bwana, sijui wewe
Bwana shehe, kwanza mimi ni mzima wa afya.
bwana.
Shehe bwana, nina shida. Yaani imekuwa ni kama afadhali kukutana na wewe.
Shida gani?
Shehe bwana, mimi jini ananisumbua. Ananyima raha, ananyima usingizi, ndiyo jini.
Jini? Ha.
Ilikuwa kama masiara. Unajua sisi vijana tunapenda sana usmart ndani ya nyumba. Mimi niliweka safi mazingira yangu, nikanunua udi, nikachoma safi na nini. Hey, nishangaa jini katokea. Namuuliza umetokea wapi? Eti mimi umeniita. Anaonyeshia udi. Shehe wangu, tokea siku hiyo mpaka leo shehe napata shida.
Kwa hiyo napenda manukato sana ya maudiudi nyumbani kwako.
Sasa shehe, nilikuwa siyajui ya shehe wangu. Unaweza ukanisaidiaje shehe wangu? Mimi sitaki nisumbue, kama kuna vitu vya kuleta mimi nilete tu.
Kwa kuwa mimi ni shehe na mambo kama hayo, sisi ndo tumepewa nguvu za kuweza kuangamiza vitu vingine.
Ndio shehe. Naam.
Tukisoma dua na tukimfanyia dua yeye, halitakusumbua tena.
Naam. Shehe, nitashukuru Mungu. Yaani kwa hilo shehe wangu nitashukuru Mungu sana. Mali na nyima amani.
Msikitini unaenda kwanza, lakini
Shehe, kwa hilo shehe sikumbuki hata kidogo.
aya, ndo tatizo hilo. Watu wanasema mwa mnakumbuka ibada.
Sasa shehe.
Sasa ndo maana mnakaa nyumbani, vitu kama hivyo vinakuja kujitokeza, vinawafatafata. Usijali wewe, tutasoma kulu Allahu mara tatu, ulete vile vitu nitakavyokuelekeza ili tuweze kumfukuza ule jini.
Sawa shehe, mimi nitashukuru sana shehe wangu. Ananitesa, ananyanyasa, silali, ananyima usingizi.
Pole sana.
Hebu nisaidie shehe wangu. Ndio shehe wangu.
Sasa cha msingi utatafuta nyanya poli, nyanya poli mbili.
Ndio. Ndio.
Sasa utakuja utatafuta nazi, ulete nazi 6.
Sita. Sasa nazi sita shehe, si nyingi zote hizo shehe.
Bwana hivi. Sasa unataka kuendelea kusumbuliwa na hilo jini?
Ah, basi sitaki.
Haya, wewe kalete nazi 6, mimi nitakuja kufanya mambo hayo.
Ah.
Kuna dua shehe tunatakiwa tusome.
Shehe wangu nitakushukuru vibaya mno shehe. Maana napata shida. Ila nyima raha ile jini. Sema lile jini nalo zuri.
Hapo ndo nataka kunichanganya.
Basi shehe wangu. Shehe wangu mimi na mimi tutawasiliana bwana. Mimi acha niwahi. Maana nilikuwa naenda hapo kwa mzee Kibambamba nikaongee naye. Maana nilikukuta yeye basi malizane naye shehe wangu.
Sasa wewe njoo siku ya Ijumaa na hivyo vitu, kwa sababu siku ya Ijumaa ndo siku ambao Mwenyezi Mungu anatupa zile nguvu za kuteketeza na vitu kama hivyo vilivyo vichafu, na milango ya hiyo nani majini huwa inafungwa.
Ijumaa. Haya. Basi shehe nitakuja.
Haya bwana.
Haya shehe. Wasalimie shehe, nitakuja. Sitochelewa shehe.
Imeisha hiyo. Wewe uje bwana.
Iwe kweli sasa siri hela zangu.
Wallahu akbar wewe.
Ya khayna wa ma la khayna huna ya khayna ya mana wa la wa sami wa
Maalim Said Kiwembe.
Allahu Akbar.
Usiogope wala usijali, tulia, kwa maana ujio wangu sio wa shari, bali ujio wangu ni wa heri.
Allahu Akbar.
Nimekuja hapa kukuonya usije ukakifanya hicho ambacho unataka kukifanya kwa mataka, wala usije ukamsaidia kwa chochote kile, kwa maana sitaki kutenganishwa naye. Na kama hutonisikiliza, basi utakuwa umeanzisha uwanja wa vita na mimi. Tumeelewana?